Kwenye taarifa tofauti, familia kutoka kijiji cha Bukuyudi, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, inaomboleza kifo cha jamaa wao aliyefariki akipokea matibabu baada ya kuvamiwa na kupigwa kinyama na watu wanaomfahamu vyema kwa kisingizio kuwa mwizi. Mwanahabari wetu Jeremy Omondi ametangamana na familia ya marehemu Vincent Barasa Chesa na anavyoarifu, huenda jamaa huyo alikuwa ameenda katika kijiji jirani cha Kanjala kukutana na mpenzi wake alipokutana na wavamizi wake.
Ya Vincent Barasa Echesa, baba ya watoto 7, ambaye mauti yake yametokana na kichapo alichopokezwa Jumapili jioni kijijini Kanjala, waliompiga wakidaiwa kuwa watu wanaomfahamu vyema. Titus Echesa, ambaye ni kakake marehemu, alikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kufika katika eneo la tukio baada ya kusikia mayowe mwendo wa saa 2 usiku, na anakumbuka alivyompata nduguye.
Ule jamaa ulikuwa ukishika hata kila mahali, ukishika mwili namna hii na anakuuma. Yaani kila mwili, kila mahali ilikuwa imepigwa, imeharibika kila mahali. Huwezi kumbeba, kifua analia kifua, analia tumbo, analia mgongo, analia mguu, analia kichwa. Kila mahali jamaa alikuwa amechapwa.
Aliniita akaniambia, mama, umeangalia, uwezi kuangalia chini wangu, wamenifanya kazi. Figo sina figo, mbavu sina, roho sina, lakini najikaza kuongea, ungoje watoto.
Marehemu Vincent mwenye umri wa miaka 42 na mdogo katika familia hii amekuwa akiishi nyumbani kwao na mama yake ilivyo desturi kwa wavulana akitinda mimba hapa Marachi. Beatrice Kuku ambaye ni mamake anasimulia mazungumzo ya mwisho na mwanawe baada ya chajio.
Tulikuwa na yeye tukakula kwa meza moja, na akasema, mama, kweli uhakika nilisikia simu, na simu ilikuwa ya msichana ikimuita. Ninamuuliza Vincent, saa hii unaenda wapi? Ati mama, wacha, sina bibi kwa nyumba, ninarudi.
Kifo cha Vincent kimeiacha familia hii kwa huzuni mwingi kutokana na kilivyotokea, malezi ya wanawe yakibaki mikononi mwa mamake.
Tunataka ukweli utendeke, ndio tujue ni kitu gani ilisababisha hao watu wenye wanajua huyo kijana wetu, wanamjua ni jirani, wampige wamuue. Wenyewe waseme ni kitu gani ilimfanya wamuue. Kupiga mtu, kuua mtu mwenye si mgonjwa, hiyo hairuhusiwe kamwe.
Ndugu yangu amewacha watoto 7 na ni watoto wadogo sana. Hakuna mtoto mwenye amefikisha miaka 18. Ni watoto wadogo sana.
Idara ya polisi katika kaunti ndogo ya Butula imethibitisha kuwatia mbaroni washukiwa watatu wa mauaji hayo, uchunguzi wa kina ukiendelea. Idara hii aidha imethibitisha kuwa hakuna ushahidi uliotolewa kuonyesha marehemu alipigwa kutokana na kisa cha wizi ilivyodaiwa, na inawatahadharisha wakazi wa Butula dhidi ya visa kama hivi. Nikiwa kijijini Bukuyudi, wadi ya Marachi Kaskazini, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, naitwa Jeremy Omondi.